Niaba ya mkuu wa mkoa, kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa, napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa mazoezi. Mko fiti na mnaijenga afya vizuri. Mazoezi ni afya, mazoezi ni furaha, na michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni ajira. Basi leo hii tunapokwenda kuanza bonanza yetu hii ya leo, Mungu akatujalie tuifanye vizuri, iwe ya furaha na mafanikio. Ninapenda kuongezea pale aliposema afisa michezo, mwaka huu Tanga tumepata bahati ya kuwa wenyeji wa michezo ya Shimiwi. Shimiwi wote watumishi wa serikali tunafahamu, ambapo sisi ni washiriki, na Tanga sasa sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo tujiandae kwanza kwa kutengeneza timu nzuri, maana kama tukiwa wenyeji tujiandae kushinda, itakuwa aibu vikombe vyote vikiondoka. Kwa hiyo naendelea kusisitiza tuwe tunakutana hapa kila jioni kufanya mazoezi, kutengeneza timu nzuri ili ushindi wote na vikombe vyote vibaki Tanga. Lakini pia tujiandae kuwapokea wageni, kutakuwa na wageni wengi tu ambao watakuja, basi tuwe wakarimu. Tanga tunafahamika kwa ukarimu, kwa upendo, wakija wasiondoke. Tanga oye! Basi bila kupoteza wakati, naomba nitamke rasmi kwamba mashindano haya, michezo ya bonanza hii imefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Basi kama alivyosema, kuanzia siku ya Jumatatu tutakuwa tayari kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja. Mazoezi haya tutayafanya katika viwanja vifuatavyo. Kwa upande wa mpira wa miguu, mbio za baiskeli na riadha, tutafanyia uwanja huu wa Tanga Ufundi Sekondari kila siku kuanzia Jumatatu saa 10 jioni. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini tutakuwa na mchezo wa kuvuta kamba, tutaufanyia viwanja vya Habas pale Bandari, pamoja na michezo ya fani za ndani, karata, bao, drafti, darts, tutakuwa pale Habas. Lakini kwa upande wa mchezo wa netball tutakuwa viwanja vya polisi Chumbageni. Kwa jamani, wachezaji ambao wako katika taasisi na idara za umma, karibuni kwenye hivyo viwanja kwa ajili ya mazoezi ya pamoja. Basi baada ya ufunguzi rasmi, naomba tuanze michezo yetu. Tutakuwa na michezo michache siku ya leo. Tutakuwa na mchezo wa kuvuta kamba, tutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu na netball. Kwa hiyo naomba wale waliojiandaa kwa ajili ya michezo hiyo basi waonane na Mr. Edo, naomba usogee. Lakini hapa sasa hivi tutakuwa na mchezo wa kuvuta kamba. Naomba timu kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa pamoja na Tanga Kwanza tusogee hapa kwa ajili ya mchezo wa kuvuta kamba. Baada ya mchezo huo tutafuata mchezo wa kuvuta kamba kati ya Mkwakwani Fitness na Bandari wanaume. Baada ya hapo tutafuata wanawake. Lakini kwa upande wa mpira wa miguu naomba tujiorodheshe, tuwe na mechi uwanja A na uwanja B kwa sasa hivi, na wale wa mchezo wa netball basi tuende kwenye uwanja wa netball.
Kwanza tumefanya vizuri sana, tumecheza game moja matata na tulikutana na timu ambayo imezoeana, lakini wakukutana na sisi ambao mara moja moja tukifanya mazoezi, vipaji tunavyo, tumeonyesha kitu. So far tumeshinda 3-2 na hili ni jambo kubwa kwa timu ya waandishi wa habari mkoa wa Tanga. Tumefanya vizuri. Siri ya mafanikio ni mazoezi ya mara moja moja, lakini kazi zetu sisi waandishi wa habari muda wote ni mazoezi. Unaweza ukaona tunaenda kwenye press, waziri mkuu anaweza kawa anaongea, sisi tunasimama muda wote tukichukua story. Kwa hiyo unaweza kuona ile ni part ya mazoezi. That's why tukiingia kwenye uwanja kama hivi tunakuwa tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo siri ni kufanya mazoezi mara moja moja, lakini mazoezi kwa waandishi wa habari yapo damuni, kwa sababu kila siku tunafanya mazoezi kwenye field zetu. Umuhimu wa jambo hili kwanza ni kukutana, kuja ushirikiano unaimarika kwa sisi waandishi wa habari na wadau wengine. Lakini pia kama ambavyo unajua mazoezi ni kwa ajili ya afya. Kwa hiyo kupitia mazoezi haya sisi wengine ndio tunapata nafasi ya kuimarisha afya zetu. Kwa hiyo umuhimu ni kukutana na wadau kwa ajili ya ushirikiano, lakini pia kwa ajili ya umuhimu wa afya zetu kama waandishi wa habari.
Nimefarijika sana kuona waandishi wa habari kwa umoja wao Tanga, timu yetu ya Tanga Press Club imejitokeza hapa. Tumeshiriki na wenzetu hapa, tumefanya mazoezi ya kutosha. Tunajua kwamba mazoezi ni muhimu kwa afya zetu, na tunataka tuseme kwamba tutaendelea kushiriki kwenye matukio mbalimbali ya michezo, kwa sababu kwanza tunataka tuonyeshe kwamba tunatoa kipaumbele kwenye michezo. Michezo ni afya. Sasa hatuwezi sisi kama waandishi wa habari tunaandika habari za michezo za watu wengine alafu sisi tuko nyuma. Kwa hiyo plani yetu sisi ni kuona kwamba timu yetu hii inaimarika sana, iweze kushiriki kwenye mashindano, sio haya tu ambayo tumeshiriki leo, tuweze kushiriki hata kwenye mashindano mengine. Lakini pia niwatake sasa waandishi wa habari tushiriki kwa pamoja. Tunaposema kwamba tunaenda kufanya mazoezi sehemu fulani, twende tukafanya mazoezi sawa sawa, kwa sababu jambo hili mbali na kwamba tunataka kuonyesha kwamba tuko Tanga na tunahudumia wananchi, lakini tunajijenga wenyewe kiafya. Kwa hiyo nipende niwakaribishe sana kwenye matukio kama haya, na sisi tunasema kwamba tutaendelea kufanya mambo kama haya kama umoja wa waandishi wa habari wa mkoa wa Tanga.
Kwanza nashukuru sana leo wachezaji wangu wamecheza vizuri, tumepata matokeo, tumeweza kupata ushindi wa goli 3-2. Tumecheza na timu ngumu sana. Ukiangalia Small Prison ni timu ya ligi ya mkoa, ni timu ambayo inacheza mashindano makubwa na ina wachezaji wakubwa wenye uzoefu mkubwa. Lakini kwa upande wa wachezaji wangu waliweza kumanage mchezo, wakaweza kupata matokeo. Kikubwa kwanza niwapongeze sana uongozi wa waandishi wa habari wa mkoa wa Tanga kwa kuweza kuiwezesha timu yetu ikiendelea kucheza mechi kila siku na inafanya vizuri, inapata matokeo na kila siku inaendelea kufanya vizuri. So kikubwa mimi niwahamasishe tu waandishi wa habari wote tujitahidi tupange muda wetu vizuri wa kazi ili tuweze kukusanyika pale Bombo mazoezini ili tuweze kufanya mazoezi kila siku, tujiandae na mashindano mengine, kwa sababu leo ilikuwa ni bonanza dogo tu, lakini yatakuja mashindano makubwa ambayo yatahitaji tucheze mechi 5, 6, 7. Alafu itakuwa kidogo ni changamoto kwa sababu mazoezi kidogo inakuwa ni changamoto. So ikubwa klabu nzima waandishi wa habari ya mkoa wa Tanga sote tujitokeze. Hata kama unajiona wewe uko vizuri, lakini unapokuja mazoezini ukafanya mazoezi ndio mwili unapoanza kuchangamka na ukaanza kuwa vizuri. Waweza ukajiona kama labda wewe hujui mpira, lakini mpira hata ambaye anajua mpira anacheza uwanjani sasa hivi ilikuwa hajui mpira, maana yake alikuja uwanjani akafundishwa mpira akajua mpira. So tujikusanye sote tuje mazoezini, tuanze mazoezi ili tujiandae na mashindano mengine. Kuna uwezekano mwezi wa 10 tukaingia katika mashindano ili tuweze na sisi kufanya vizuri na tupate zawadi.